Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Goja Media. It's another time, ni muda mwingine tena ambao tunakutana tena hapa hapa kupeana zile updates zote na habari zote ambazo zina pick up na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, habari kubwa kwa sasa tauni ni kuhusu Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu bwana amezua baraa. Selemani Mwalimu Gomez, Sele, mbona kama unalana Sele? Ah, Sele. Sasa Selemani ameonekana kuwa na rana. Bwana, Selemani Mwalimu ametimka tena Yanga na kurudi kule Wydad Casablanca kule ambako ndio timu yake ambayo ilimtoa kwa mkopo kuja hapa Simba kabla hajatimkia kule Yanga. Sasa jana usiku wa kuamkia leo Selemani Mwalimu ameondoka kambini kwa Yanga na kurudi kule nchini Morocco kwa sababu ya kukamilisha au kwa ajili ya kukamilisha zile taarifa za uhamisho, kwa maana wote tunajua kwamba kuna mgagasiko au kuna mvutano kati ya vilabu viwili hivi vya Simba pamoja na Yanga kuhusu uhamisho wa Selemani Mwalimu Sele Gomez. Sasa Selemani Mwalimu ameamua kuondoka kwenda kule nchini Morocco kwenye klabu yake ambayo ilimtoa kwa mkopo ili aweze kukamilisha vifungu hivyo. Lakini licha ya kwamba ameondoka kwenda nchini Morocco, kuna wadau wametudokeza kwamba hata akiondoka kwenda nchini Morocco bado ana makubaliano na Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima arudi Simba ili aweze kukaa chini na viongozi wa Simba kukubaliana jambo, ndio Yanga anaweza kumchukua kama mchezaji huru. Sasa mpaka hapo tayari ameshawatia matatani Young Africans, mpaka hapo tayari ameshawauzia kesi Selemani Mwalimu Sele Gomez ashawauzia kesi tayari, kwa maana tayari ashaingia kwenye 18 kwenye anga za Simba Sports Club. Sasa kabla sijaenda kufahamisha zaidi nini ambacho kimehappen, nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kita happen baadaye, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunaziandaa na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Kwa hiyo make sure unakuwa karibu na channel hii, kwa maana hapa ndio sehemu pekee ambapo utapata habari zote ambazo wewe unatamani kuzipata na kuzisikia. So habari kubwa ni hiyo hapo bwana, ambao nimekusanua. Selemani Mwalimu wote tunajua kwamba ishu yake sasa hivi imekuwa ngumu, ishu yake imeleta mkanganyiko, ishu yake imeleta mvurugano kati ya vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Yanga wao walimchukua Selemani Mwalimu kama kuwakomoa Simba na nakumbuka siku hiyo ambao wamemsajili Selemani Mwalimu, asubuhi yake walitamba sana, kwa maana Selemani walimsajili usiku, sasa asubuhi walitamba sana, yani viongozi, mashabiki. Lakini sasa hivi ni kama wanalia, wanasaga meno, kwa maana kile ambacho walikuwa wanakifurahia sasa hivi kimegeuka kinawatoa machozi. Kwa hiyo ni kama ni fundisho hivi kwa wachezaji kwamba sometimes hutakiwi kuchukua maamuzi magumu, lakini maswali mengi yanakuja kwenye vichwa vya wadau mbalimbali wa mpira, wanajiuliza kwamba ina maana Selemani Mwalimu wakati anaondoka Simba kwenda Yanga hakujua kama kuna vifungu ambavyo yeye alikuwa ameandikiana na Simba Sports Club? Hakujua kama kuna mkataba ambao yeye anao kati ya yeye na Simba mpaka anaamua kwenda Yanga, halafu anajua kwamba ana vifungu ambavyo vinamfunga hawezi kutoka Simba na makubaliano na Simba, halafu anaondoka kwenda Young Africans. Ni maswali ambayo wadau wengi wa soka wanajiuliza, lakini majibu anayo yeye mwalimu au yeye Selemani Mwalimu ambaye aliamua kufanya hivyo. Je, sasa mwenyewe najiuliza hapa, alifanya hivyo kwa mhemuko, alifanya hivyo ili ya trendi? Kwa maana alitrendi kweli baada ya kuonekana amesajiliwa kule kwa wananchi, lakini sasa mambo yamemgeuka, mambo yamekuwa magumu, mkataba unamfunga.
Mkataba unamfunga, pengine sasa tutegemee kuona akipigwa faini au akisimamishwa, akipewa adhabu ile, kwa maana kwa taarifa ambazo tumepata ni kwamba Yanga ni kama watapigwa faini au watafungiwa usajili pengine ndani ya muda fulani kwa sababu ya tukio ambalo wamelifanya kumchukua mchezaji ambaye alikuwa na makubaliano na Simba Sports Club. So hiyo ndo habari kubwa ambayo imetufikia, lakini kabla hujaondoka naomba nikukumbushe tu kwamba ili uweze kupata mwendelezo wa kila kinachoendelea, updates zote kuhusu Selemani Mwalimu, lakini pia kuhusu kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote ile. Mimi sina la ziada, nikutakie tena wakati mwingine. Bye bye.